Yanga kwa sababu ya mapenzi ya babu yangu Mzee Isa.
Simba Yanga nisipo hata na club moja nashangilia. Sijui hapo utanisaidia niweke nini? Jibu gani?
Basi sikia, kama sio rangi basi chagua herufi S Y, njano, nyekundu,
Asi nikishasema S na mimi namaanisha Simba.
kanda mbili, mnyama.
Nikishasema yani wale wawili sitaki sipende kushabikia timu yoyote, club yoyote.
Binti aliendelea kunimwaga, sijaipenda kama hivi, lakini
Portable sounds cool.
Bunyero ndo nini? Bunyero ndo nini?
Yani kama kibonge au slim.
Mi yani
Of course kibonge, usizungushe sana mambo.
wewe kibonge?
Mimi ndo kitu portable. Unaweza taka mnyanyua ukapiga benchi nini, si unajua?
Hamna bwana, slim yani, fresh sana.
Si ndo portable hiyo.
Kaa mimi yani.
face. Haijalishi kama ana uzuri wa kumtana the gay straight. Mapenzi ni kama ligi ya mbuzi, striker anaweza potea, wengi wana cheat na kuwaudhi wachache wanao play fair.
Mapenzi ni matamu,
Labda tu niwe mwazi kidogo. Roho ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa itoke kabla ya Walk It Off. Kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu, ilibidi nianze na Walk It Off afu Roho ifuatie. Tangu enzi za Walk It Off tunaongelea miezi kadhaa iliyopita, lakini pia ni ngoma ambayo imerekodiwa muda mrefu sana. Ilikuwa imekaa tu kama stock.
nahofia kuumiza moyo bila hata kupewa pole.
Basically nilihitaji kushare experience ya my first love. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wapenzi wetu wa kwanza walitufundisha kwamba no money no honey. Nilikuwa na girlfriend, nilimpenda kweli kweli, nilimintroduce kwa familia yangu. Kilichotokea ni kwamba nilikuja kukutana naye mahala yuko na mtu ambaye kwa dada ambaye mrembo kama yeye asingekuwa naye kama yule mtu angekuwa hana pesa. So ile falsafa ya au ile grudge ya kwamba haupati love bila michuzi au na cash feed ikaniforce nijifunze jinsi ya kutafuta pesa. And I think hiyo ndio moment ambayo ilinitengeneza nikawa mimi. Ikanituma nifanye kazi kwa bidii, nitafute pesa, niwe mimi. Kwa hiyo siku zote kama kuna vitu ambavyo navicherish na nitaendelea kuvihold lovingly bila kuwa na grudge yoyote na kwa heshima zote, I think ni first love.
Roho inaniuma sana.
Mimi nimekuja kusikiliza wimbo tupo studio, nikaitwa na P-Funk, Fid akuniita. Sasa mimi nilivyosikia Fid najua position yake koje. Aina muziki anafanya ni muziki fulani ina heshima, sio muziki za watoto watoto yani. Nilikuwa nasikiza mistari yake lakini nilikuwa sielewi anamaanisha nini. Shimo anapiga vitu fulani hivi yani huwezi kuelewa moja kwa moja. Mpaka kesho tukikaa naye kuna mistari lazima nimuulize, bwana hapa ni vipi, hapa inamaanisha nini yani. Kusema kweli kuna mtu ambaye kwa tabidi afanyie hiyo chorus. Alitembea njia lakini haikuwa yenyewe kwa ambayo inatakiwa kwa level ya Fid. Kwa hiyo ilikuwa tabidi mtu anayeweza kupita vizuri apite pale. Niliomba tu mashairi ili tuendane sawa. Niliposikia beats nikajua kwamba hapa napita tu bila tatizo, lakini ilitabidi nipate maneno ili tuendane sawa. Kwa sababu pia mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wanafanya muziki tofauti, kwa sababu najua kwamba kuna watu wagumu pia ambao hawaelewi muziki ambao mimi nafanya mimi, lakini ukifanya vizuri na msanii wa hip hop kama Fid utakuta hata watu wake watatu wanne watanipenda kutokana na chorus.
Mapenzi ni matamu, nahofia kuumizwa moyo, yeah. Nashinda kujaribu, roho inaniuma sana, roho inaniuma,
Ina madirector kama watatu. Nilikuwa mwenyewe ambaye nilikuwa na vision nahitaji iweje. Wa pili akiwa ni Panchito Del Machine ambaye alikuwa tayari ndo visionary mkubwa ambaye anajua kwamba Fid akija Sweden hapa Stockholm atatakiwa nimpeleke mtaa gani, awe na dada gani. Afu watatu ni Makavaka. Makavaka kwa ni mtu wa locations na vitu kama hizo. Nafikiri Panchito ndo alidirect video ya Roho, sio mimi, sio Makavaka.
Inaniuma mie.
Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unacha happy kila wakati kubaki nawe nkismati babe.
Tulitaka kushoot video kwanza South Africa kabla ya taa ngoma yake ambayo ilishoot kabla ya Roho. Kwenda South Africa ilikuwa itabidi Fid alikuwa na ratiba kuondoka kwenda Ulaya. Alafu kuna vitu viliingiliana tukashindwa kusafiri South Africa. Yeye alivyoondoka mimi pia baada ya muda mrefu nikasafiri nikaenda Stockholm. Mimi mara nyingi nakaa Stockholm, watoto wako Stockholm, familia wako Stockholm. Kwa hiyo kwa bahati nzuri pia director yuko Stockholm. Ni mwana ambao tunakaa naye mitaa moja nini. Tukupanga kufanya yule director, lakini kwa sababu tunamjua kwamba kuna director Stockholm ambao pia anajua kufanya video, basi ngoja mimi nikija Stockholm tumpe yule jamaa tufanyie video.
Roho inaniuma.
Mungu ndo mganga pekee. Hao wengine wote wanadili na yeye kwa imani tu. Waganga wanachofanya, wanacheza na laws of attraction, where your thoughts become things. Kwamba ukishaweza kucontrol fikra zako vyema, lazima kila kitu kitakuwa katika mstari.
Sijawahi na sitaweza, sitakubali hata kushawishika kuingia kwa kudili na mambo ya uganga. Unajua kuna vitu, unajua elimu ambayo tunazaliwa nao, unavyolelewa kwenye katika familia ndio inakuwa hata ukitoka nje unakuwa unaishi vipi. Kama hapa tunasikia Sumbawanga ndio sehemu ambao watu waganga wengi, lakini hamna star Sumbawanga. Kwa nini sasa? Umeona kama
Nafikiri hiyo point ya msingi. Lakini sio kwamba kwa sababu unasema mganga ajigange.
yeah.
Kuna namna sometimes unajua muunganisha tu watatu nne wiki uko busy nini, inaweza katokea kidogo kwa koroma.
Mimi inatokeaga labda nikitumia alcohol. Sio kila siku, lakini kwa wakati mwingine labda nilitumia ikazidi, labda nilipiga sana maji, lakini lazima, alafu najishtukiaga nikipiga kidogo lazima nishtuke kwamba tayari imo.
Binti aliendelea kunimwaga, sijaipenda kama hivi, lakini
Kitu muhimu katika maisha yangu cha kwanza kabisa nafikiri ni Mungu aliyeniumba, na ndio maana huwa nasema siku zote kwamba nitasahau vyote lakini milele nitamkumbuka aliyeniumba. Anaanza Mungu wangu, anafuatia mamangu, afu zinafuatia haso. Baada ya hapo wanafuatia watoto.
Yaani jibu la Fid kama tunaendana vile. Ya, mimi kitu kikubwa katika maisha yangu, mimi kwanza nimekulia katika mazingira sana ya dini yani. Kwa najua kwamba Mungu ndio kila kitu yani. Kwa hiyo katika hii maisha tumejifunza sana kwamba Mungu aliyetuumba tunatakiwa tudili naye vipi. Inafuata wazazi. Wazazi ndio waliyetuzaa kama Mungu wetu wa pili katika hii dunia ni wazazi. Alafu inafuata family. Alafu inakuja mashabiki.
Nafikiri ajali ya chombo ni bora kuliko ajali ya ulimi. Kwa maana moja, unaweza kuwa pia ni msanii ambaye una talent una nini, lakini kama unakuwa hauko poa na watu kwa kupitia hata maongezi yako na wao na nini, inaweza isikusaidie chochote. Kwa hapa mimi nita prefer ajali ya chombo. Mimi ni kwamba naweza nikadondoka na baiskeli, nikajipiga jivira nini, nikatusua, maisha yakaendelea.
Hamna ajali nzuri kwangu mimi.
Nafikiri mamangu ndio mtu pekee ambaye namwamini na maisha yangu.
Wazazi wangu wote wawili bado wapo, nashukuru wako hai wote wawili, ndio watu ambao na trust kuliko kitu chochote.
Ninakuwa na ile confidence ambayo inakuwa inapitiliza to some point, watu wanakuwa wanaijudge kama huyu jamaa ana dharau. Nahisi kwamba dharau huende kando kilema nilicho nacho, lakini nimeita kilema kwa sababu sio kitu ambacho najivunia, na mpango wa kukifanyia kazi ili udhaifu huo usinielemee.
Tabia ambayo mimi nakuwa nao, lakini mimi kwangu mimi naona niko sawa, lakini kwa watu wengine nawasumbua, ni kwamba kujichanganya changanya na watu siwezi. Yaani kuna feelings zangu binafsi ambao nakuwa napenda kujikaa kama mimi, nikae kama mimi, napenda kujikaa private. Bora nijifungie mimi mwenyewe afu nafanya mambo yangu binafsi. Yaani kwa watu wengine wanasema kama Bella anaringa, anajai yani, lakini sio kwa vibaya.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.